Akaandika barua ya kuomba radhi. Amekuwa akiandika barua nyingi za kuomba radhi, na tumekuwa tukikaa kimya tunamwangalia wala hatumjibu chochote, lakini inaonekana mwenendo wake amekuwa kweli akiomba radhi. Ninaomba niwasomee barua yake aliyoomba radhi. Kwa hiyo mkisikiliza hii, kama mtaridhia ninyi wenyewe, mnaweza mkaamua mkamrudishia wanachama wake. Sasa niliguswa na huyu ambaye ameomba radhi mara nyingi. Sasa naomba niwasomee barua. Amesema, ndugu mwenyekiti, barua yahusu maombi ya msamaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, niruhusu nichukue fursa hii kukuomba radhi wewe binafsi, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa NEC na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naikubali adhabu niliyopewa na ambayo ilitolewa na vikao halali vya chama changu. Nimeipokea kwa mikono mikunjufu, kwani nimekukosea wewe mwenyekiti wangu na nimekikosea chama changu. Naandika barua hii kuonyesha majuto yangu kwako na kwa chama changu. Aidha, naandika barua hii kuomba mnisamehe kwa sababu maisha yangu yote kuanzia kwa wazazi wangu nimekuwa CCM, na kila kilichofanikiwa hapa duniani nimekipata kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi nikipendacho na kukidhamini sana, na bado naahidi na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie niendelee kuwa mpenzi na mkereketwa wa Chama cha Mapinduzi mpaka mwisho wa maisha yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba radhi tena, naomba mnihurumie na Mwenyezi Mungu anihurumie. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na yote hayo, napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza sana kwa azima yako ya kuleta nidhamu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Naamini sana katika chama kuzaliwa upya na katika mabadiliko makubwa ya uchumi wa viwanda, nidhamu na serikali kwa ujumla. Naomba nimalize kwa kuomba radhi tena, nisamehe sana na naiomba huruma yako na ya chama changu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! 2017. Akaandika nyingine, akaandika nyingine. Sasa nimeona niwaulize wajumbe, mnasemaje? Tumrudishie wanachama, tumsamehe? Wangapi wanasema tumsamehe? Waseme ndio. Wanaosema sio waseme sio. Basi Mheshimiwa Katibu Mkuu utamjulisha, na mimi nitaandika hapa kwamba NEC imekusamehe. Na wanachama umerudishwa. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, naona mimi ni washukuru. Sasa tunakuja kwenye ajenda yetu. Hawa wana CCM wapya tunawashukuru sana, mtembee kifua mbele, ninyi ni wana CCM. Ukishapitishwa na NEC kwamba mmekubalika, maana yake hakuna wa kuwapinga mahali popote mtakapoenda. Na niwaombe msibadilike tena, niwaombe msije mkaingia huku kwa majaribio, niwaombe msimame imara kukitetea Chama cha Mapinduzi. Chama hiki ni kikubwa, kinatawala na kitaendelea kutawala.
Na ni chama cha watu wote, wazee, vijana, wakina mama, hata watoto wakija ni chama chao.